We Kito, wewe una tatizo gani? Mbona umekaa kinyonge hivyo? Wewe acha tu rafiki yangu. Sasa niache vipi lakini? Mbona hata kula huli jamani? Na unajua fika kabisa kwamba sasa hivi tupo break. Break itaisha, tutarudi darasani. We bado tu umekaa hivyo hata chakula huli. Amina, mi jana mama aliniita. Aliniambia kuhusu biashara yake. Yaani hali imekuwa ni ngumu sana kiupande wetu. Mama aliniambia kwamba biashara haitoki kabisa na kinachomuumiza kichwa mama ni kuhusu shule. Ada inatakiwa na hela ya mtihani wa taifa sijui hata anaitoa wapi. Yaani wewe rafiki yangu wewe, vitu vingine unapenda sana kujiumiza kichwa. Unajua kabisa mamako anapambanaje. Mamako anaumia na moto sijui nini. Halali usingizi ukaisha, alfajiri anadamka kuhangaika na majungu ya chakula. Alafu umekaa tu hapa. Unawaza kuna njia wewe unaweza kumpunguzia mamako majukumu. Amina, mimi nampunguziaje mama majukumu? Wewe acha utoto wewe. Tatizo lako ni mbishi. Wewe unajifanya mjuaji na wakati shortcut zipo. Changamka. Amina, hivi unajua sikuelewi. Kwa nini unajadili mada hii ambayo mimi naizungumzia au unazungumzia mada nyingine? Wewe Kito, mimi nazungumzia mada hii. Asa mbona sikuelewi Amina? Sikiliza nikwambie. Mamako sasa hivi ni mtu mzima. Na sio mtu mzima tu, ana majukumu mengi. Mimi ninachokitaka kukushauri ni kwamba upate na wewe njia ya kupata hela angalau tu ya kumpunguzia mamako majukumu. Sasa rafiki yangu Amina, hela mimi napata wapi na sina kazi? Mimi bado ni mwanafunzi na sina muda kusema kwamba labda nitaenda kufanya kazi nilipo hiyo hela. Pengine nitafanya kazi labda siku mbili ambazo ni weekend. Sasa hiyo hela siku mbili itatosha nini jamani? Unaweza ukafanya kazi siku moja tu na ukapata pesa ambayo ikatatua shida zako ndani ya mwezi mzima. Kazi gani hiyo Tanzania hii? Sikiliza. Iko hivi. Hapo kabla Amina hajazungumza chochote, kengele iligongwa ya kutaka wanafunzi sasa turudi madarasani. Na baada ya muda wa mapumziko kuweza kuisha, kwa maana ya kwamba wakati huo tulikuwa tupo shuleni, hivyo Amina aliniambia kwamba tutaongea baadaye. Kwa jina mimi naitwa Kitorondo. Nimezaliwa na ndugu yangu ambaye ni wa kiume anaitwa Kibwana. Baba yetu si alishafariki muda mrefu sana. Tunaishi na mama tu. Mama anajishughulisha na biashara ya chakula. Yaani yeye ni mama lishe, mama ntilie. Maisha yetu kusema ule ukweli ni ya kuungaunga tu, kuungaunga mwana. Kakaangu aliamua kuacha shule akiwa yuko kidato cha kwanza tu, na hii ni kutokana na mazingira magumu tuliyokuwa tunayapitia nyumbani. Alijiingiza kwenye makundi mabaya kakaangu. Unajua afikia hatua mpaka kuvuta bangi, kupora watu. Yaani ilikuwa ni uchungu sana kwangu kusema ule kweli na mama. Maana tulikuwa tunajitahidi sana kumwomba Kibwana aachane na hizo tabia, lakini ilikuwa ni ngumu sana, ni kama tu kumpigia mbuzi gitaa. Basi mimi nikiwa natoka shule, ilikuwa ni lazima nimsaidie mama biashara mpaka wakati wa usiku sana. Chakula kinapokuwa kimeisha basi ndo tunarudi nyumbani. Na kesho yake ilikuwa ni lazima pia niwahi kuamka kwenda shule. Siku hii baada ya masomo ya ziada kuweza kuisha, tukiwa tunarudi nyumbani, nikaamua kumkumbusha rafiki yangu Amina aniambie kuhusu hiyo kazi ambayo naweza nikaifanya, walau basi nimsaidie mamangu baadhi ya majukumu. Amina akaniambia, issue hata sio kubwa, ni kuwa tuna mpenzi, huyo mpenzi ambaye atakuwa anakusaidia wewe shida zako. Nikamwambia Amina, mambo ya mpenzi tena? Yaani kweli Amina hunaga wazo zaidi ya hayo mambo ya wanaume tu? Jamani. Kwa hiyo kwani mimi nakufundisha umalaya ama? Yaani wewe, okay, endelea na ubishi wako. Sijui utakuletea hela huo ubishi wako.
Hivi unaona mimi nahangaika? Mwenzio, najua nikipata shida napata msaada na wapunguzia wazazi wangu kuchanganyikiwa. Upo? Amina, hapana. Mimi niache tu. Nisilalie riziki ya mwenzangu mlango wazi, hapana. Kama umempata mpenzi anakusaidia, ni wewe Amina. Hatuwezi kufanana. Naweza nikatumika tu mwisho wa siku nikaachwa. Haya shoga yangu, kesho Jumamosi twende basi maktaba tukajisomee, shule tusiende. Jumatatu akitupiga je? Bwana we. Tunajibu hatukupewa hela ya tuition. Sasa tuje kulipa ni tulipe mawe? Haya bana. Kiukweli mimi baada ya kufika nyumbani nilibadilisha nguo na kwenda mgawani kwa mama kwa ajili ya kumsaidia. Mpaka saa 4 za usiku tunarudi nyumbani. Nilikuwa nimechoka sana. Asubuhi niliwahi kuamka kwa ajili ya kumsaidia mama na kufua pale uniform zangu, na kisha Amina alinipitia kwa ajili ya kuelekea maktaba tukajisomea. Ilikuwa tunapanda gari hilo moja tu. Nauli tulikuwa tunalipia shilingi 200 kila mmoja, maana ni wanafunzi. Ila mimi alinilipia Amina. Tulifika na kushuka, tukavuka barabara na kuingia maktaba. Sasa hiyo siku kusema ule ukweli, mvua ilikuwa inanyesha. Kukawa kuna madimbu madimbu ya maji. Sasa kuna gari lilikuwa linatoka mule maktaba. Ile gari litumwagia maji. Unajua gari ikipita karibu na madimbu na ukiwa umesimama kwa karibu, akipita kwa nguvu hivi anakurushia maji. Sasa mimi nilishikwa na hasira. Nikaokota jiwe nikarusha kwenye ile gari la watu. Mwenye gari akashuka, alikuwa na hasira kama zote. Alinitandika makofi, watu walikuja pale kunigombelezea. Na tena alituambia kwamba anatuchukua sisi anatupeleka mpaka makwetu ili tuweze kulipa kile kioo cha gari yake. Kumbukeni mimi kule nyumbani hali yetu ilikuwa ni ya unga unga mwana, hali ni ngumu. Hela kulipia kioo cha gharama mimi naitolea wapi? Hapo sasa ndo ukaja ule msemo kwamba hasira ni hasara, ndo uliponijia mimi. Yaani hasira zangu zimepelekea nimeharibu gari ya watu. Sasa kuna mzee mmoja pale aliomba aende na sisi. Na hiyo ni kutokana na kwamba yule mwenye gari alikuwa anaonekana na hasira sana. Sasa asije akatufanya kitu kibaya huko njiani. Basi akatuambia kwamba tuelekeze njia kuelekea kwetu. Kiukweli mimi sikuwa na nguvu hizo ndugu zangu. Hivyo rafiki yangu Amina akawa anaelekeza njia mpaka kule mgawani kwa mama. Tulipofika akaelezwa kila kitu. Unajua kwanza mamangu alikaa chini. Alikaa chini pale pale akaanza kuongea kinyonge kwamba Kitorondo mwanangu, kweli wewe ni wa kunifanyia mimi hivyo mamako? Kwamba wewe hujui hali yetu mpaka leo hii unakwenda kuniingiza mimi kwenye mtihani kama huu mwanangu? Napata wapi hela ya kulipa kioo cha watu wakati wewe mwenyewe wajua kabisa maisha yetu jinsi yalivyokuwa magumu? Hata hela ya ada tu sijui naipatia wapi. Sina hata uhakika kama mtihani wa taifa utafanya. Hela mimi sina mamako, lakini leo hii wewe unaenda kupasua kioo cha watu. Unadhani mimi kwanza sipendi kukupa hela wewe ya shule kila siku kama wazazi wengine? Kitu mwanangu. Mamangu aliongea mpaka machozi yalinitoka. Pale pale nilijikuta napiga magoti na kumwomba msamaha kwamba mimi sikufanya makusudi, nimekosea bahati mbaya mama. Jamani naombeni kwanza niongee. Hapo yule mwenye gari alisema hivyo, ilibidi tumsikilize. Akasema kwanza kabisa mimi nimeamua kuja hapa kiungwana kabisa. Ningeweza kwenda hata polisi, lakini sikutaka mambo yawe makubwa. Ila vinavyoongeleka hapa na hii kesi yangu naona kabisa ni mbingu na ardhi. Sasa mimi niombe kitu kimoja. Kwa muda huu acha mimi niondoke na kisha tutakuja kujadili hata kesho, maana hapa pia ni eneo la biashara. Ngoja mimi niheshimu hilo. Sawa sawa kijana wangu. Kwanza umetumia busara sana. Uchukue mawasiliano yao na kisha mtajadili. Hapo yule mzee alikuwa amesindikizana na sisi alizungumza hivyo. Basi yule mwenye gari alichukua pale namba ya simu ya mama na kisha akaondoka zake. Hiyo siku mama alinisema sana. Ilikuwa kila akimpakulia chakula mteja, story ndo hiyo hiyo. Akimtengea mteja chakula, story ndo hiyo hiyo.
Anaosha vyombo, sahani, story ndo hiyo hiyo. Mpaka ujue nilishindwa kukaa pale, niliamua niende nyumbani. Nilienda nyumbani na Amina. Amina akawa ananiambia kwamba nisiwaze, yeye atanisaidia kulipa kioo. Mama hatolipa. Amina akaniambia ngoja kwani wapige watu wangu, niwalilie shida, hata kama ni kulipa kidogo kidogo nitalipa tu. Amina aliposema hivyo, kusema kweli nilimshukuru sana kwa moyo wake wote huo. Kesho yake yule kijana anayetudai alipiga simu kwa mama na kutaka kuongea na mimi. Ilibidi mimi nisogee pembeni kidogo, maana tulikuwa tuko mgawani muda huo. Akaniuliza kwamba hivyo wewe unaitwa nani wewe? Nikamwambia mimi naitwa Kitorondo. Akaniambia okay, mimi naitwa Hilali. Nikamwambia okay sawa kaka Hilali. Je, unaweza kunitajia gharama ya kioo chako? Unataka kunilipa? Nikamwambia ndio. Unajua nilimshangaa swali gani ambalo la kitoto hilo ananiuliza. Ebo, eti nataka kumlipa? Yes, ananidai. Au mpaka nimwambie rafiki yangu kwamba anataka kunilipia? Kwa sasa mimi sina hilo jibu, ila nilikuwa nina jambo jingine lililonifanya nikupigie. Jambo gani? Kwani wewe hauna simu yako? Hapana, sina simu. Unaendaga kule maktaba kila weekend eti? Hapana, sio kila weekend, maana huwa napaswa niende shuleni kwa ajili ya masomo ya ziada. Okay, unasoma kidato cha ngapi? Cha 4. Sawa, basi ningeomba weekend ijayo uje ili tujadili mengi kuhusu kioo. Ila shida sasa ni mawasiliano. Sawa. Mi rafiki yangu anayo simu, nitakutafuta kwake. Okay, sawa, mwambie mama asiwaze kwa sasa kuhusiana na mimi. Weekend ijayo tutajua zaidi nini kitaendelea. Kwa sasa awe tuna amani. Okay, sawa, nashukuru. Hapo tulegea yule kaka jamani. Yaani hiyo siku alikuwa ni mpole kuliko siku ya jana. Nilimrudishia mamangu simu yake na kisha nikamwambia kile alichokuwa amekisema yule kaka Hilali. Nikampa taarifa pia Amina. Amina akasema kwamba hamna shida, tutaenda. Ilipofika Ijumaa majira ya jioni, nilichukua namba yule kaka Hilali na kumtafuta kwenye namba ya shoga yangu Amina. Kaka Hilali akasema kwamba kesho tuonane kama tulivyopanga, ila atakuja mida ya jioni tukiwa tunatoka maktaba. Hivyo tujisomee kwanza na kisha ndo tutaonana naye. Kweli kesho yake sisi tulienda zetu maktaba. Tukajisomea somea mpaka majira ya saa 9, na ndipo Hilali akatutafuta na kutuambia kwamba yeye yupo nje tutamkuta. Tuliamua kutoka, akatuelekeza alipo, sasa tukawa tumempata. Akatupeleka mahali na kutuambia kwamba tuagize tule. Na kweli tulikuwa tuna njaa, hivyo hatukuchezea hiyo nafasi aise. Tukaagiza pale wale samaki pamoja na soda. Tukala. Na tulipomaliza kaka Hilali akasema kwamba aliongea na mamangu muda si mrefu na kuna vitu wamejadiliana, hivyo anaomba tuongee. Nikamwambia okay sawa. Hapo kaka Hilali akaniambia sikiliza kitu. Nimeongea na mamako. Kuna vitu ile siku vilinigusa sana. Nimejua kuna matatizo yanamkabili, hivyo nimeona na hili tatizo ambalo umenisababishia la kupasua kioo cha gari yangu, nikimwongezea na hili pia itakuwa nazidi kumkandamiza zaidi na zaidi. Hivyo nimeacha, sitaki kuweza kuchuma dhambi kabisa kwenye hilo. Nikamwambia umeacha nini kakangu? Nimesamehe kuhusu kioo cha gari yangu. Nishakitengeneza mimi mwenyewe. Jamani we kaka, una moyo kipekee yako. Tunashukuru sana. Hapo alisema Amina hivyo. Kaka Hilali akasema msijali wadogo zangu, pia kuna mzigo hapa mtampelekea mama. Kwa ile akatupatia pale mfuko mdogo tu na kisha akaita pale tax kwa ajili ya kumwagiza atupeleke sisi mpaka makwetu. Tulimtajia tunapoishi ule dereva tax, akataja pale bei, kaka Hilali akatulipia ule usafiri tukaondoka. Mwendo kidogo kaka Hilali alipiga simu. Alipopiga simu, Amina akanipa ile simu. Kaka Hilali akaniambia huo mzigo niliokupa ni wa kwako, msimpe mama. Sikupenda kusema ni wa kwako mbele ya rafiki yako. Unajua mimi nilibaki na maswali, huu mzigo ni wa nini sasa, mbona sijui? Tulipokuwa tuko njiani, Amina akaniuliza, hivi we yule kaka umemuelewa? Nikamwambia yupi? Si huyu anayekudai huyu. Anaitwa nani kwanza? Nikamwambia anaitwa Hilali. Huyo huyo. Yaani Anatuita ile tuambie kwamba kaongea na mamako ya kwamba kasamee. Sasa kwenye simu tu singetosha. Nikamwambia hata mwenyewe sijamuelewa pia. Alafu kwani kioo chake kashatengeneza? Mimi hata sijaangalia vizuri gari yake, lakini nikasema katengeneza. Hawezi kutembea kioo kikiwa kimepasuka Amina. Hapo kusema ule ukweli, nilikuwa naona kama vile Amina ananisumbua tu. Mwenzie mimi nilikuwa nawaza yule kaka kanigea nini kwenye huo mfuko, na sikutaka kupitia mgawani kwa mama. Nitachelewa kujua kwenye mfuko kulikuwa kuna nini. Hivyo taxi ilinipeleka mpaka nyumbani. Alafu ikaendelea sasa mbele kwa ajili ya kumfikisha Amina kwao. Mimi niliingia chumbani kwangu, nikafungua begi langu la shule na kutoa pale ule mfuko. Nikaanza pale kufungua. Nilikuta simu mpya, unboxing kabisa yani. Nikawaza nyie huyu kaka kanigea kwa madhumuni gani? Na kwenye ule mfuko nikakuta pale kikaratasi. Nikakikunjua kile kikaratasi. Kilikuwa kimeandikwa ujumbe, nikamwona usome. Ujumbe ulikuwa unasomeka, samahani kama nitakuwa nimekukosea. Nilikuwa napenda niwasiliane na wewe, maana kuna siku nilikuuliza kama una simu na ukaniambia kwamba huna simu. Please naomba unitafute, kuna vichache vya kuweza kuongea na wewe. Nyewe kaka sio bure. Mbona kama hata kunirubuni tu? Au ndo kisa kasikia kwetu kuna shida? Yaani unajua nilijikuta naongea peke yangu, nikasema okay, ngoja niende kwa mama nijue ameongea lipi zaidi. Nilipoenda kwa mama akaniambia kwamba kaka Hilal kamtafuta na kumwambia kwamba hawezi tena kumdai na pia ameguswa nisaidie kwa ajili ya mambo yangu. Hivyo ameomba gharama ya pesa ambazo anadaiwa kule shuleni. Na akawa amemtajia na alikuwa ametuma 200,000. He! Mimi hapo taa nyekundu iligonga kichwani, nikasema huyu Hilal kuna jambo lake ambalo analitaka. Nikaona okay, ngoja niende kwa Amina kwanza kwa ajili ya kuweza kumsimulia A to Z, alafu tuone kama atanipa ushauri gani. Ushauri wa Amina sasa. Akasema kwamba inabidi nishikilie hapo hapo, maana mtu eti kajileta mwenyewe, ni kwa sitaki kuchezea ile bahati. Unajua nilibaki tu nikiwa yaani mimi nilimind kusema ukweli, maana Amina hanaga ushauri wa maana. Unajua nilikaa siku tatu sina hata mpango wa kusajili line na ile simu. Sijui nimtafute yule kaka. Muda, yani muda hiyo nilikuwa sina. Sasa Amina ndiye alianza kunilazimisha nimtafute. Niliweka msimamo wangu kwamba mimi simtafute. Simu nimeficha tu ndani. Wiki mbili zilikatika, nikaanza kufikiria niuze ile simu ama ni vipi. Hapo ndo nilikuwa namuudhi sana Amina. Maana Amina yeye alikuwa anataka tu nimtafute yule kijana, alafu bahati mbaya sana namba ya Hilal ilikuwa haijaseviwa kwake. Maana alikuwa amefuta kwenye call history, yani alikuwa amefuta. Ingekuwa pamoja angempigia. Alafu sasa cha ajabu Hilal naye alikuwa hajapiga kwa Amina wala kwa mama alikuwa hajapiga. Sasa siku hiyo mimi mwenyewe niko zangu narudi kutoka shule mida jioni, natembea zangu mimi mwenyewe tu niko. Amina hiyo siku alikuwa hajafika shuleni. Unajua nilishangaa kuona gari inafunga breki miguuni mwangu. Nikasema huyu ni nani tena? Mara kioo kikafunguliwa, alikuwa ni Hilal. Akaniambia kwamba nipande anipatie lift. Nikaamua tu kupanda. Akaniuliza kwamba nilipata changamoto yoyote ile na simu, maana sijamtafuta. Hapo ilibidi nimdanganye kwamba sijapata kuweza kunisajili line, maana mimi kitambulisho cha mpiga kura nilikuwa sina. Na kipindi hiko ilikuwa unasajili na kitambulisho hiko cha mpiga kura. Akaniambia kwamba okay basi tupite mahali anisajilie yeye na kisha nipatie. Nikaona huyu mkaka mbona yuko very serious. Alifika pale maeneo ya wakala, akashuka akasajili line. Mimi hapo nilibaki tu kwenye gari mule mule. Akarudi pale na kunipatia ile line. Na akaniomba kabisa nimtafute. Mimi nikaahidi kwamba nitamtafuta. Alinifikisha karibu na nyumbani kabisa, nikashuka na kisha nikamshukuru. Giza lilikuwa limeshaingia, nikaelekea nyumbani. Niliweka ile line kwenye simu na nikaamua sasa kumtumia message tu Hilal. Niliandika pale nikasema hello kaka Hilal. Mimi ni Kitorondo na hiyo ndio namba yangu. Hapo sasa nikawa nasubiria majibu, ila akachelewa kuweza kunijibu. Nikaamua tu okay, niende tu kwa Amina. Nikamjulia hali maana alikuwa anaumwa. Nilipofika nikamwambia kabisa na zile habari za Hilal ya kwamba nimekutana naye njia ya shuleni na amenipatia lift na kanisajilia mpaka na line. Amina akasema hiyo ndo bahati shogangu. Bahati inakujaga mara moja tu, sio mara mbili. Lakini wewe huelewi, sijui una shida gani bahati inakuja kwako mara mbili mbili. Huyu atakuwa anakutaka huyo.
Sijui hata shida yako haswa wewe ni nini? Unajifanya una msimamo, msimamo, msimamo wa nini? Nikamwambia Amina, mwenzo mimi najiepusha sana na haya mambo. Inaweza kunipeleka pabaya, alafu mamangu atachukia. Amina akaniambia wewe sikiliza akili zako tu bwana wewe. Hakuna chochote. Wewe si unajua zuri na baya. Wewe si mkubwa jamani, au shida iko wapi? Nikasema yeye anaelewa. Sasa shida nini mama? Nikamwambia okay basi sawa nitajitahidi. Fanya kweli dia. Mimi sitaki nisikie tena unapata shida za hela kabisa. Hakuna kumwomba mamako hela. Wewe mtu mzima. Nyie, Amina alinijaza. Yaani mpaka nikawa naona kabisa Amina ana pointi zote. Yaani kwa nini endelee kufubaa wakati naona kabisa mtu wa kunisaidia amejileta? Nikapanga pale nimsikilizie, akinitongoza tusikatai na mkubalia. Ila nitakuwa naye kwa akili mno, yani step by step. Sasa mpaka ufia muda huo, Hilal alikuwa bado hajanijibu message yangu ile nilikuwa nimemtumia. Nilikaa sana pale kwa Amina. Nikamwambia ngoja turudi nirudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nilimkuta mama anatoka pale nyumbani mbio mbio. Mimi ilibidi nimsimamishe, nikamwambia mama vipi kulikoni? Akaniambia wewe ulikuwa wapi? Mimi nimekuja mpaka huku kutafuta. Nikamwambia nilipotoka shule nilienda kwa Amina. Maana kuna kitu cha shule nilienda kumwambia mama samani kwenye hilo. We kakako ameshakamatwa huko. Hata sielewi hapa nilipo. Nikamwambia kafanyaje tena mama? Sijui mimi kaiba sijui nini, hapo ndo naelekea kwa polisi. Naomba uende tu kwenye biashara ukafunge kule maana hata sijafunga biashara. Nikasema mama, mbona sasa usiku huu polisi? Hata ukienda kutasaidia nini sasa? Mwanangu hata sielewi. Yaani huyu mtoto ananipa mawazo. Mimi nikamwambia mama, pumzika, mimi nitaenda kufunga huko mgawani na kisha huko polisi tutaenda kesho kujua kaka kafanya nini. Akaniambia sawa mwanangu, nimemwachia mama Hidaya kule kwa sasa. Nikamwambia okay sawa. Kwa pale nilitoka nyumbani. Nikaelekea mpaka mgawani kwa mama. Kwa bahati nzuri chakula kilibaki kidogo. Hivyo masaa mawili mbele nikawa nimemalizia, nikapanga pale vitu vizuri, nikafunga ofisi, nikarudi nyumbani. Kwa nilimkuta mama amekaa nje. Mama alikuwa ameshika hivi tama. Nikamwambia mama nimesharudi. Akaniambia sawa mwanangu. Nilikuwa nataka hata nije huko lakini mwili hauna nguvu kabisa. Nikamwambia mama wala tusijali. Mimi nisharudi sasa. Na pia nina wazo. Mama, hivi unaonaje upumzike tu kesho mimi niende huko polisi kujua kitu gani huyo kivuruge kafanya nini? Mwanangu, sidhani kama utaweza kuongea huko. Nitaenda tu mimi mwenyewe. Inabidi tu unisaidie pale mgawani mpaka pale nitakaporudi. Nikasema sawa mama. Hamna shida. Kwa pale nikaangalia simu sasa. Ndio nakuta Hilali alikuwa amenijibu ile message. Akawa ameandika okay sawa, asante kwa kunitafuta, ila nishaichukua namba yako kabla hata sijakupatia line. Mimi pale nilicheka tu na kisha nikamjibu nikamwambia okay sawa kaka. Akaniambia okay poa mdogo wangu, uwe na usiku mwema. He? Unajua kwanza nilishangaa. Mbona ananiita mdogo wake? Alafu mimi nilitegemea ninavyomuita kaka atakataa, atasema tu nimuite jina lake. Sasa mbona ananiita tena mdogo wangu? Aya, nilichoka. Lakini mwisho wa siku nikajiambia mbona mimi na haraka sana? Mbona na haraka sana bana? Labda ni kweli anaona mimi ni mdogo wake. Kwa huenda kweli hana shida na mahusiano na mimi. Nikasema okay, ila sio mbaya, yote ni heri tu. Anitake asinitake fresh. Nikalala kwa ajili ya kusubiri kesho. Alfajiri mama alikuja kuniamsha. Nilificha ile simu yangu maana sikutaka kabisa mama ajue kwamba mimi namiliki simu. Alafu bado sijajua nia ya Hilali kwangu ni ipi. Kwa nilianza pale kufanya vitu haraka haraka, tukaelekea mgawani. Mama alichoma chapati chache tu kwa siku hiyo kusema ukweli, ili aende kituoni. Mimi akaniacha pale nihudumie wateja. Mama alivyoondoka mimi nikawa na check simu yangu kwa machale mno. Nilikuta pale Hilali alikuwa amenitafuta na kunijulia hali na kisha kuniuliza kama nitaenda library kwa siku hiyo. Maana ilikuwa ni Jumamosi. Nikamjibu ya kwamba sitoenda maana mama yangu ametoka, ameniachia biashara yake. Hata shule kwa masomo ya ziada sitoweza kwenda. Akaniambia okay sawa. Yeye anaenda kituoni, kuna issue anafuatilia. Kwa nikaagana naye pale. Kwa kweli sitaki kumfuatilia sana kwa kituoni. Na baada ya muda mama akawa amerudi. Nikamuuliza za huko ulipotoka mama. Akaniambia mwanangu, yani hata sielewi mimi. Nikamwambia kuna nini mama? Si huyo kakako, yani mimi ndo nachoka kabisa. Nikamwambia kwani kaiba nini? Na je, umepata nafasi ya kumuona? Ndio nimemuona. Nikamwambia kaiba nini? Kampora binti wa watu simu. Nikasema Mungu wangu. Yani acha tuna kibaya zaidi, wakati wanamkimbiza na kumkamata kumpiga, ile simu alikuwa amedondosha chini. Sasa hapa tunadaiwa simu kama simu tu ni milioni 2. Mimi hiyo natolea wapi mwanangu? Cha kunivunja nguvu kabisa, yule kijana ambaye ulivunja kioo cha gari yake, huyo binti mwenye simu ni ndugu yake. Nikasema mama, Yaani yule Hilary akasema ndio. Na familia yake imekasirika vibaya mno, wanachokitaka ni simu yao. Nikamwambia makubwa hayo mama. Na Hilary mwenyewe kasemaje? Hajasema chochote kile. Hapa nilitaka tu nifanye mpango apate kwanza dhamana huyu kakako. Lakini kwa jinsi ilivyoangukia weekend, labda dhamana ilipatikana Jumatatu. Nikamwambia mama, hebu ngoja kwanza nakuja. Pale nilimwaga mama na kwenda kwa kina Amina kwa ajili ya kuweza kumpa habari. Alinishauri nimpigie Hilary, kwa nilipiga sana lakini hakuweza kupokea. Niliamua kuweza kurudi nyumbani kusikilizia. Na baadaye sana ndo Hilary akanitafuta na kuniambia kwamba kesho asubuhi ataniambia alipo ili niweze kwenda, nataka kuongea na mimi. Ila tu alinisisitiza nisimwage mama. Mimi nikamkubalia. Kweli kesho yake asubuhi nilimwomba mama nimsindikize Amina hospitalini, ila hapo mimi yangu ilikuwa ni kwenda kuonana na Hilary. Nilipofika Hilary alianza kunihoji pale maswali. Akaniambia yule kijana aliyeiba simu ni nani kwako? Nikasema ni kakaangu, yani mimi ni mdogo, yeye ni mkubwa. Okay. Mbona yuko rafu vile? Yani kaharibika sana. Nini shida? Inaonyesha nyinyi mnamsumbua sumbua sana mama yenu, si ndio? Hapana, haiko hivyo. Ukweli ni kwamba mimi na mama ndo tunapitia magumu sana na yule ndugu yetu kwa tabia zake anazozifanya, lakini mimi simsumbui mama kabisa. Sidhani kama ni kweli unachokisema. Maana hata mimi kujuana na wewe ilikuwa ni kwenye kesi hizi hizi za ajabu ajabu. Anyway, jana ulikuwa unanipigia, ulikuwa unataka kusemaje? Mimi niliposikia kwamba kakangu kapora simu ya ndugu yako ndo nikaona nikutafute nijue zaidi ilikuwaje. Oh, yeah. Iko hivyo. Na kilichopo ni kwamba mwenye simu anahitaji tu simu yake, yani apate pesa anunue simu mpya. Maana ile haifai tena. Hili swala liko tofauti na ile kesi ya kioo cha mimi gari yangu. Hii mimi sihusiki nalo moja kwa moja, maana simu hiyo sio yangu, ni ya mais. Okay, anyway, tufanye kitu kimoja. Simu ni milioni 2. Nataka nikupatie hiyo pesa. Nadhani kesho mtaenda tena kituoni, inabidi mkubali kulipa ili kesi ishe. So mtakabidhi hii pesa kwa mhusika wa simu. Sijakuelewa kaka Hilary, yani tulipe tena hili deni la simu ili hali simu ni ya ndugu yako? Kwa hilo wala hata usiwaze. Mwenye simu nyie hawajui nini mnachokipitia kwenye maisha yenu, ila mimi naelewa, so inabidi hii kesi iweze kuisha. Da. Kwani wewe mwenye simu wewe ni nani kwako? Unasema? Hapo unajua mimi nilimshangaa sana Hilary anababaika kunijibu. Na hata mara ya kwanza pia alibabaika kumtaja mwenye simu ni nani kwa upande wake. Alisha tu kusema mai. Nikamuuliza tena, mwenye simu hii ni nani kwako? Yes, mwenye simu ni mdogo wangu tu. Mimi nimependa kumsaidia mama yenu, maana naumia kuona anapata pressure kwa ajili yenu nyie. Inabidi ujifunze kujua thamani ya mzazi. Wazazi wanahangaika sana, lakini nyinyi watoto bado mnawapa mawazo yasiyokuwa na ulazima. Na pia inabidi mjitahidi huyu ndugu yako arudi kwenye fomu nzuri ya maisha na sio huku alipo. Yale sio maisha kabisa, anaweza akafikwa na kitu kibaya. Okay, sawa kaka Hilary, nashukuru kwa wema wako. Ila nadhani ungeenda kumpatia mama hizo hela tu. Nikimpatia mimi atahisi vibaya. Na anajua sinaga mazoea kuongea na wewe hata siku moja, na hajui kama niko nayo hayo mazoea. Okay, ni sawa, mna shida, ila sikumbuki kabisa uko kwenu, yani sipakumbuki. Sijui pale kwenye biashara ya mama yako inabidi tuende wote, alafu wewe utabaki tu kwenye gari. Mimi nikiwa naongea na mama yako, alafu nitakuja kukushusha ili uweze kwenda. Sawa kaka. Basi tulienda mpaka mgawani kwa mama. Na Hilary akashuka kwa ajili ya kuweza kumpa mama zile hela, na kisha akarudi kwenye gari na kuniambia kwamba ameshampatia. Kiukweli nilimshukuru sana kaka Hilary. Akaenda kunishusha mbali, nikarudi sasa kwa miguu. Nilipofika mama alianza pale kunipa taarifa. Nikanifanya kama nashangaa wema wa Hilary wakati najua plani A zote mpaka B mpaka C. Kesho yake ilibidi tu nisiende shule, tukaenda kituoni. Huyo mwenye simu ambaye ni Hilary aliniambia ni mdogo wake, alikuja pale na mama yake na dereva wao. Ni watu wakishua hatari, asikwambie mtu. Tukaanza pale kujadili ile kesi. Yule msichana alikuwa anaongea kwa nyodo vibaya mno. Sisi tukasema tunaomba tulipe simu ili kesi iweze kuisha. Wakasema sawa.
Basi tukatoa ile pesa alikuwa ametupatia kaka Hilali na walipokea, ila ni kama vile walikuwa hawajiamini. Lakini kikubwa hela yao nini wameipata. Kwa hiyo tukatolewa pale ndugu yetu, tukamchukua tukarudi nyumbani. Ila alikuwa anaumwa sana na kulalamika kwamba anasikia maumivu ya kifua, anakohoa, anatema damu, anaishiwa nguvu, akakaa chini. Pale polisi walijitolea gari tukampeleka hospitalini. Muda wote tulipomfikisha hospitalini tuko nje, nilisikia simu yangu inatekenya tekenya. Hivyo nikaenda mbali kidogo na mama na kisha nikaiangalia. Ilikuwa ni kutoka kwa kaka Hilali alikuwa ananipigia. Ibidi nimtumie message kuomba anipigie tena. Akanipigia na kuniuliza kuhusu kesi. Mimi nikamwambia imeisha, ila tu ndio hivyo kakangu amezidiwa ghafla, tunampeleka hospitalini anakohoa damu inamtoka. Akasema du, shida nini? Nikamwambia hata sijajua. Labda alivyopigwa aliumia na vile amekaa ndani siku zote hizo alikuwa anaugulia ndani kwa ndani. Itaje kwanza hospitali hapo mlipo ili niweze kuja. Nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo nilimtajia. Akaniambia akimaliza kazi atakuja pia, na akaniuliza kama tulikula. Nilimjibu kwamba tulikunywa chai na mategemeo yetu tukitoka kituoni basi tukifika nyumbani tutapika chakula cha mchana. Hapo Hilali akaniambia okay basi nitakutumia hela ununue chakula mle pamoja na mgonjwa, maana hapo inakimbilia mchana sasa. Unajua mimi nilimshangaa Hilali, ila sikutaka kuhoji sana kwa kujali kwake. Nilivyotumia tu hela mimi nilienda kununua chakula nikampelekea na mgonjwa. Nilimdanganya mama ya kwamba rafiki yangu Amina akanitumia. Basi tukiwa tupaka pale hospitalini, daktari alitupatia majibu kwamba kakangu Kibwana ameumia maeneo ya kifua, hivyo atamwandikia dawa za kutumia. Hapo tunawaza tutalipa nini sasa? Hilali akawa amefika na kumdanganya mama ya kwamba amepata taarifa kutoka kule kituoni. Maana alimuuliza mmoja wa askari kuhusu kesi imeishaje, ndio akamwambia yote. Akamueleza kwamba mtuhumiwa ameumwa. Hapo Hilali akasema, alimwambia mama ya kwamba amependa kuwa kama mama yake. Yaani Hilali amependa mamangu mimi amuite kama mama yake. Na ndio maana anapenda kumsaidia kwenye kila tatizo ambalo linamfika. Kwa uweze amini, Hilali pale akalipia gharama zote za hospitali pamoja na dawa za mgonjwa. Tukaweza pale kurudi nyumbani na mgonjwa wetu. Maana nilikuwa nawaza tutalipa nini. Sasa nilipofika nyumbani nilimtafuta kwenye simu kaka Hilali na kumshukuru tena. Akasema nisijali, mimi ni kama kaka yake kwa sasa, hivi ni kawaida tu. Na akaniuliza kwamba shule huwa naendaga na miguu, nikamjibu ndio. Sasa sijui kwamba alitaka niache miguu nyumbani ndio niende shule ama ni vipi, I don't know. Lakini akaniambia tu basi atanitumia hela niwe napanda pikipiki, maana shule ni mbali kule kusema na ni mbali kweli. Nyie kaka huyo. Hey. Hey. Kwa vile nimeteseka na maisha siwezi kukataa ofa kama hizo. Mwenzangu nikataa ofa. Na ukizingatia pembeni yangu alikuwa Amina, ananishawishi jinsi ya kuishi na Hilali. Basi ndio nikajikuta niko very comfortable kabisa kabisa. Nikiwa na shida yoyote ile namwambia, ananisaidia chap. Hata kama nikiwa naumwa ananitake care. Mpaka kuna muda nilikuwa na wish awe zaidi ya kaka. Nilikuwa natamani niwe, yani mimi niwe mpenzi kwake. Ila sasa nilikuwa nafiata mkia. Ni bahati tu mkaka kukufanya vitu bila hata ya kitu chochote kutaka kutoka kwako, na wakati hata sio ndugu yako, ni ngumu. Mama alikuwa hajui kama nawasiliana na Hilali sana, ila alikuwa ananisaidia sana kusema ule kweli. Michango michango ya shule alikuwa ananilipia yeye. Mama akakawa haoni tena usumbufu wangu. Mimi nilifikia kipindi cha kufanya NECTA, akanitakia mtihani mwema na kuniombea dua. Nilibaki tu pale nimefurahi kweli kweli. Yani mimi kiukweli nilishaanza kumpenda, ila kumwambia ndo nilikuwa naogopa nisije kuonekana kama vile sina heshima kwa kweli. Kwa nilifanya pale mtihani, ila majibu yalikuja mabaya. Nilipata pass. Roho kwanza iliniuma kinyama. Ile siku kakangu Kibwana alinisimanga sana eti kwamba bora yeye aliamua kuweza kuacha shule mapema kuliko mimi ambaye nilipoteza muda wangu wa miaka 4 kusoma. Alafu nimeambulia kufeli. Mpaka Hilali akawa amekuja nyumbani muda huo. Na alimkuta pale kakangu anatamba vibaya mno. Na kipindi hiko mama alikuwa ameacha kuuza chakula, alikuwa anauza samaki wale vibambala ambao mtaji alipewa na kaka Hilali. Maana kuna muda mama aliambiwa kwamba pale anapofanya biashara yake inabidi ahame akatafuta sehemu pengine, maana mwenyewe anataka kupauza. Hivyo huyu anayenunua hawezi kuruhusu lile eneo liwe ni eneo la biashara ndogo ndogo. Basi mimi nikamwambiaga kaka Hilali, akamuuliza mama amfungulie biashara gani nyingine, ndo akachagua hiyo ya kuuza samaki. Jioni tu anakuwa asharudi nyumbani. Kaka Hilali alipokutukuta mimi niko na Kibwana, Kibwana anaongea kweli kweli, ikabidi aulize pale. Ndo akaambiwa kuhusu matokeo yangu. Maana siku hiyo siku nzima nilikuwa kuchat naye, hivyo alikuwa hajui chochote. Hapo sasa Hilali akaniambia nisiwaze. Akaniambia tutoke hapo tuongee. Akamwambia mama ngoja tukae pembeni anitie moyo. Mama alikubali tu, tayari mama alikuwa ameshamwamini Hilali.
Alikuwa anaona kasa ni mtu na kaka yake. Awaze nini tena? Hana cha kuwaza mama. Kwa hiyo tulienda mpaka kwenye gari lake na kuanza pale kunipa somo pale. Ya kwamba mbona sio kesi kufeli. Kufeli form 4. Sio issue, unaweza tukafanya kitu kizuri na hiyo pasi yako vizuri tu. Na usijione kama umepoteza muda. Hapo msikilizaji, mimi nilikuwa nalia tu. Mateso yote ya shule, yani naambulia pasi kweli. Lakini Hilali alinikumbatia. Mama, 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 mama. Sijui nilijihisi nini, sijui nilijihisi aje mwilini jamani. Nyie, huyu ajuagi mimi nampenda mwenzie jamani. Mie nilijikuta namng'ang'ania, sitaki niachie. Alinitoa kifuani kwake na kuniangalia machoni. Nilijisikia aibu. Nilitaka nishuke kwenye gari lakini akanishika mkono. Akaniambia unaenda wapi sasa? Kwanza nilivyokuambia umeelewa? Nikamwambia ndio nimekuelewa kaka. Labda sasa usilie. Kesho wewe na rafiki yako nitawapeleka mahali ili muweze kutembea tembea. Nikasema sawa kaka, hamna shida, nitamwambia. Kusema ule kweli nilishuka na kisha nikarudi ndani. Ile siku nililala mapema. Asubuhi Hilali alinitafuta na kuniuliza anifuate twende. Nikamwambia okay, nifuate tu. Nikamtafuta pale Amina nikamwambia, lakini akaniambia kwamba kuna mahali alikuwa anataka kwenda, kwa ningemwambia mapema tu angeahirisha hiyo safari yake. Basi ilibidi niende peke yangu na mama alishatoa ruhusa. Basi nilivyokuwa najiandaa, Kibwana akaanza kuniuliza pale, sister, kwani jamaa una uhusiano naye gani? Mbona anajitoa sana? Nikasema uhusiano naye gani kivipi yani? Kwani mahusiano yanakuwaga ya nini? Wewe kizibo nini? Nikasema najuaje na wewe ndio umeongea? Nifafanulie. Akasema usio, unaifanya uelewe. Na maanisha ndio shemeji yangu au ni vipi? Nikamwambia yako. Si ni kaka tu jamani, kama ulivyokuwa wewe kakangu. Kwa hiyo kaka yetu kazaliwa na bibi Asma yule, si ndio? Hapo mama yetu mkumbuke alikuwa anaitwa Asma. Nikamwambia bwana utajua mwenyewe na mawazo yako ya kijinga hayo. Uzuri ni kwamba Hilal alikuwa amefika sasa. Kibwana akaendelea na utani wake wa kumuita Hilal shemeji yake. Mimi nilikaa tu kimya na muda huo Hilal alikuwa anacheka cheka tu. Nikamwomba pale tuondoke bwana, na kweli tukaondoka. Nashangaa tunaelekea nje ya mji kabisa. Nikakuta pale hoteli moja hivi ndo tulikuwa tunaenda huko. Akaniambia kwamba leo anataka tuongee mambo mengi kidogo. Hivyo ndo maana akachagua sehemu hiyo tulivu kabisa. Akakodi pale chumba ili tuongee eti. Nikaona okay, sio kesi. Ngoja nimsikilize kwanza. Wanasema usikatae wito ila kataa maneno. Najua kwamba tumefahamiana kwa miezi kadhaa na hujanifahamu vizuri. Hivyo ningependa kwa sasa unifahamu vizuri. Mimi kwetu niko mwenyewe, sina ndugu niliyekuwa nimezaliwa naye. Hapo nilishtuka eti amezaliwa mwenyewe, na wakati huo alisema kwamba aliyeporwa simu alikuwa ni mdogo wake. Nikamuuliza haraka sana ile nijibu, nikamwambia hapana, yule sio ndugu yako yule aliyoporwa simu na kakangu. Kitorondo, yule mimi alikuwa ni mke wangu. Hii? Unajua nilishtuka, kumbe Hilali ni mume wa mtu. Sasa why amefanya nianze kumpenda jamani? Unajua nilishua mpaka poze. Nishangaa vitu vinatoka machoni. Yaani nilianza kutoka na machozi ghafla. Hilali akaniuliza umekutwa na nini? Mbona unalia? Nikamwambia mimi tumbo linaniuma. Limeanza sasa hivi? Nikamwambia lilianza tangu nyumbani ila sasa hivi ndo limezidi. Oh, pole mai. Kwa nini hukuniambia kama unaumwa mdogo wangu? Hebu ngoja nikutafutie dawa basi. Hapo alinyanyuka haraka haraka na kutoka nje. Unajua niliwaza hivi nakaa hapa kufanya nini sasa? Si niondoke tu nirudi nyumbani. Nilinyanyuka pale na mimi huyo nikaanza kutoka nje. Nilishangaa. Naangazangaza hivi Hilali simuoni. Niliamua kusepa. Nilikuwa na hela hivyo nilikodi pale pikipiki nikamwambia nipeleke maeneo nitakayoweza kupanda daladala. Bodaboda alinifikisha mpaka center, nikapanda pale daladala mpaka nyumbani. Nyumbani nilimkuta Kibwana na hesabu hela yuko na mwenzie. Nilijua tu tayari ameshaiba. Ila kwa kuwa nilivurugwa zangu kusema ule kweli, sikumtilia maanani. Nikaingia chumbani kwangu tu pale nikaanza kulia upya. Nililia. Yaani nilikuwa nalia kwa sauti. Kibwana akawa ananigongea na kuniuliza kuna nini. Nililia mno pasipo hata kutoa majibu. Hilali akawa amekuja. Kibwana alianza pale kumzingua. Kibwana akawa anamuuliza, wewe umemfanya nini sister yangu? Au umemfumania? Sasa mimi hapo nikaona Kibwana sasa akili zake sio nzuri. Kwa sababu anaweza kasababisha fujo, nikaamua nitoke. Nikamjibu Kibwana nikamwambia mimi naumwa tumbo. Hapo Kibwana ndo akaamua muache sasa.
Hilali akaniuliza, Kitorondo, mbona umeondoka ghafla? Nilienda kukutafutia dawa. Nikamwambia nilijisikia vibaya, nikahisi nitazidiwa, hivyo nikaamua niondoke. Lakini hapakuwa na haja kufanya hivyo. Ungeniambia ningekuleta tu chapu kwa haraka. Nikamwambia samahani. Okay, usijali, dawa hizi hapa sasa. Umeza na kisha uweze kupumzika. Hapo alitoa dawa na maji ya uhai. Akanitaka ninywe, nilijikaza ninywe hapo hata siumwi. Nikamwomba aende tu, mimi nipumzike. Alivyotoka nilienda kwa kina Amina, nilifika kule nikawa nalia. Amina akaniuliza kwamba nalia nini? Ni issue ya matokeo bado niko nayo moyoni ama ni vipi? Yeye hapo alikuwa amepata pasi ya 33 na wala hata hawazi. Mimi hapo ilibidi nifunguke pale kila kitu ambacho kinanisumbua. Amina kwanza alinisikitikia na kuniambia kama Hilali ana play part yake ya ukaka, basi nikubaliane na hali hiyo, niachane na issue kutaka kuwa mpenzi wangu. Ila sasa hapo moyoni tayari naumia. Nilianza kukosa hadi hamu ya kuweza kuongea na Hilali. Mpaka kawa anapiga kwa mama kuuliza kwamba mimi naendeleaje, maana siku alikuwa amenipeleka out niliumwa. Yeye ndo anajua hivyo kwamba ile siku mimi niliumwa. Mama akawa anamwambia kwamba mimi niko poa, ila tu nina mawazo mengi mengi, labda itakuwa ni sababu ya matokeo. Kumbe mimi mwenyewe nina mawazo mengine kabisa, hata matokeo yenyewe kwanza siyafikiri. Ilishafika wiki mbili sipokei wala hata sichati na Hilali. Siku hiyo niko zangu nyumbani na chambua zangu mchicha nipike, na shtuka gari linafunga pale break uwanjani. Alishuka Hilali akaja mpaka pale nilipokuwa nimekaa. Nikamwambia karibu. Mbona upokee simu na wala hujibu message zangu? Nimevumilia, nimechoka, naomba unijibu. Nimekuudhi nini? Hapo mimi nilikosa jibu, nikawa nimebaki tu niko kimya. Akaniambia Kitorondo, niambie shida ni nini? Nikamwambia hamna shida kaka. Ah, sio kweli. Naomba unieleze ukweli. Nikamwambia kweli sina shida yoyote. Kitorondo, basi naomba unisikilize. Nimeshajua shida ilipo. Siku ile nilivyokuambia kwamba na mke, hapo hapo ilibadilika. Unaweza kuniambia ni kwa nini? Hapana, mimi ni tumbo tu liliniuma. No, hebu sema ukweli wako. Ni kweli. Kwa hiyo unanipenda? Hapana kaka. Ndio nakupenda sana kakangu. Unajua hapo kusema ukweli nilichanganyikiwa. Unajua kwanza nilishangaa kwa nini ananiuliza hivyo? Au kanishtukia kwamba nampenda na kujua kwamba siku ile niliumia? Sikumuelewa, ila nilimjibu nampenda na kisha nikaeka kaka za kutosha kama zote. Ionekane nampenda tu kiundugu ndugu. Okay, sawa mdogo wangu. Mimi bwana sina mke. Kwa nini umesema kwamba huna mke wakati siku ile uliniambia kwamba yule aliyoporwa simu na Kibwana ni mkeo na sio ndugu yako? Amna, sio mke wangu. Kiufupi sijawahi kuoa. Sawa. Hapo ilibidi tu nikubali yale alikuwa ameyasema, maana alinichanganya kusema ukweli. Sijui nishike ni lipi na sijui hata nishike lipi niache lipi. Akaniambia unajua nini? Nakupenda sana. Na nimegundua pia unanipenda pia. Hivyo sitaki kuweza kukupoteza, nataka usome. Najua unapenda sana kusoma. Hivyo marks zinakuwezesha wewe kwenda shule ya private. Kwa hiyo nataka uendelee kusoma kwa hizo hizo marks ulizozipata. Alafu mimi nipo tunakusubiria. Naomba usome sana Kitorondo. Lakini ukifikiria mapenzi nifikirie, kwa sababu nakupenda sana. Mimi nitakusomesha. Kaka Hilali, kwa nini unaongea hivyo? Mimi mbona nakuchukulia kama kakaangu tu na nashukuru sana kwa vile unatujali sana sisi. Hivyo sidhani kama hayo unayoyaongea ni vitu sahihi. Sisi ni kama ndugu pia. Nisamehe sana kakangu kama ulinihisi vibaya siku ile. Mimi wala hata sina hisia zozote za mapenzi na wewe. Ni sawa Kitorondo, mimi nimekuelewa. Okay, ngoja mimi niende. Hapo aliniaga na kuondoka. Unajua nilianza kujilaumu, hivi kwa nini nimekana wakati ni kwamba ni kweli mimi nampenda. Basi bana, kaka Hilali alikuja kumwambia mama ya kwamba niendeleze kielimu, anatafuta shule ili mimi niendelee kusoma. Na mamangu alishukuru tu tena sana mno. Kibwana akauliza, hivyo kaka, huko kwenye ukoo wenu huko hamna ndugu ambao wanahitaji msaada? Yaani labda familia yenu yote inajiweza? Je, una ndugu labda watoto mjomba, shangazi, sijui mama mkubwa huko kijijini wanaotaka kusomeshwa? Mbona umekazana sana kwa Kitorondo? Wewe nini nia yako? Sijakuelewa Kibwana. Mimi ndugu ninao. Asa kwani Kitorondo yani ndio uone yani kwamba anahitaji sana msaada wako na sio ndugu zako? Mimi nahisi tu imepangwa kuwa hivyo.
Nimependa tu nimsaidie, kwani ni binadamu. Hatujui kesho yetu. Wanaweza saidia ndugu na isilete tofauti yoyote, na ukamsaidia mtu baki. Yaani hivyo wote ni jukumu kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo wewe hutaki cha ziada kutoka kwa sister yangu. Maana kama angekuwa ndugu yako ingekuwa ni kawaida, lakini huyu sio ndugu yako huyu. Hivyo Kibwana, wewe unaongea nini wewe? Ah, sasa mama nisiulize. Au unaona kawaida tu misaada anayotoa huyu jamaa? Nataka kujua maana yako ni nini hapo? Ah, sio kawaida tu mtu ajitoe kiasi hiki mama bwana. Hivyo unadhani kwamba wenzio wote wana akili kama za kwako, si ndio? Hapo msikilizaji, mimi nilibaki tu nawaangalia mama pamoja na kakangu Kibwana jinsi walivyokuwa wanajibishana. Hila pale ilibidi aingilie kati kwa kusema kwamba mama usijali. Labda ni mtoto wasiwasi Kibwana, ya kwamba mimi na familia yenu, yani kama ambavyo ulivyo wewe na Kitorondo, mimi pia ndo hivyo hivyo. Sasa sielewi kwa nini analeta mada ambazo wala hazipo kabisa hapo. Mama naye alikazia. Mimi hapo nikanyanyuka na kisha nikaondoka kabisa ndani. Niliona ile mada hata sielewi. Na baada ya muda mama akawa amekuja pale. Akaniambia wewe vipi? Mbona umenyanyuka? Kwa nini? Nikamwambia hamna kitu mama. Nimeona tu Kibwana ameanza kuongea ujinga wake tu na mimi sipendi kujibizana naye. Hebu achana naye. Bangi yule zinamchanganya. Kwa hiyo mwanangu, si unaona jitihada za huyu kaka? Yaani wazi kabisa Mungu tu kakuletea msaada, maana maombi yalikuwa haya. Na sisi tupate mwangaza wa kutatua matatizo yetu. Hivyo nakuomba tu usome mwanangu kwenye hilo. Nikamwambia usijali mama kuhusu hilo mamangu. Nitaweka juhudi zangu zote. Haya mwanangu, nakuombea sana kwenye masomo uweze kufanya vizuri. Nikamwambia amina mama. Huwezi amini, Hila alifanya mipango yote, mimi nikajiunga A level. Rafiki yangu Amina aliniambia kwamba niweke mawazo yangu kwenye masomo. Maana mimi nilimfungukia ya kwamba nahisi kabisa kwamba anampenda Hilali na yeye pia akatamka ya kwamba ananipenda, ila sasa mimi nimejifanya mjuaji, simtaki, sijui hata itakuwaje. Amina akaniambia sikiliza nikwambie kitu rafiki yangu. Kwanza kabisa mimi na uhakika kabisa huyo Hilali anakupenda. Na ndio maana anafanya yote hayo. Sasa wewe cha kufanya, hebu soma kwanza, at least tumalize hii level, alafu sasa mengine hayo yatafuata. Yule anakupenda, kakuweka kama kiporo tu ili wewe usijichanganye mkaanza mahusiano sasa hivi. Kwamba ameona utashindwa kusoma bure, kumaliza kwanza, ukishafanikiwa kuingia chuo ndo mwanzo sasa hayo mahusiano. Sasa kipata mdada mwingine kwa muda huu ambao mimi nimemsema kwamba sina hisia naye itakuwaje? Kwenye hilo sijui. Nadhani wewe hujanielewa. Nilivyokuambia hivi, amekuweka kiporo, umeelewa manake? Huyu anakusubiria wewe ndio uruhusu mahusiano yenu kuanza. Hana mpango na mtu mwingine. Amina, yaani unavyoongea hivyo as if kwamba upo kwenye akili na moyo wake. Sasa mimi ndo nakwambia ukweli. Haya, shoga yangu, ngoja nikusikilize wewe. Kwa hiyo nilianza pale kusoma form 5. Yaani kila kitu alikuwa ananitimizia, ananijali, ananitimizia kila kitu. In short alikuwa kama vile mimi, yani kama vile mtoto wake, sijui niseme. Mpaka nilifika form 6. Kibwana alikuwa anatutuhumu ya kwamba sisi ni wapenzi, ila mama alikuwa hamzingatii. Yaani mama alikuwa hampendi Kibwana anaposema kwamba eti Hilali, eti kwamba kuna kitu anakitaka kwangu. Hivi kwanza ni dhambi kwa naye akitaka kitu kutoka kwangu? Ni dhambi mimi kuwa naye? Ah, we. Hilali wala kwanza hata alikuwa hajali. Yeye ndo kwanza alikuwa anaendelea pale alipoishia. Maana nilipomaliza form 6 nikawa nimefanikiwa kupata matokeo ya kwenda chuo. Akasema pia atasimama na mimi kwenda huko chuo. Sasa siku moja bwana kakangu Kibwana akawa amempiga mtu na chupa ya kichwa. Nakumbuka hiyo siku yule mtu alizima, na baada ya kugombana naye ndo akampiga hiyo chupa yule jamaa alizima. Kwa hiyo kakangu Kibwana alikamatwa, alifunguliwa mashtaka. Hilali akasimamia ile kesi. Alimtibia yule aliyepigwa, lakini kesi ilifika mahakamani, Kibwana akahukumiwa kwenda jela miaka 2, lakini Hilali akakata rufaa, kesi ikarudiwa upya, hukumu ikaja afungwe miezi 3 na fine. Hilali akalipa ile fine. Unajua mpaka nikawaza mimi nitapata tena wapi mwanaume mwenye moyo kama Hilali? Yaani nini ambacho mimi kinanizuia kuwa naye jamani umkaka? Ni wakati wa kumwambia sasa nampenda. Na ukizingatia nimekuwa kidogo sasa, ndo naingia chuo.
Sasa wakati huo nilitakiwa nijiunge na chuo, na ikawa chuo na nyumbani ni mbali sana. Ilibidi tu nikae hostel. Tena mama akasema nikae hostel, hataki mimi nipange eti nisije nikawa na uhuru sana nikawa ni muhuni. Alimsisitizia sana Hilali sana kwenye hilo. Hilali akamwambia okay sawa, kwa hilo halina shida. Ila sasa baadaye Hilali akaniuliza kwamba Kito, kwani unataka kukaa hostel? Nikamwambia ndio. Mama si ndo akasema hivyo? Ah, no. Mimi nakuuliza wewe kama wewe unapenda kukaa hostel? Nikasema nyumbani ni mbali, hivyo hostel lazima nikae. Sihusishi nyumbani. It's all about hostel na kupanga. Ungependa nini? Hapo mama akasema anataka nikae hostel. Wadhani naweza kusema nipange? Nimekwambia hivi, hapa nazungumza mimi na wewe tu. Unahitaji nini? Hebu tafuta mahali alafu mimi nitakupangia. Wewe kaka Hilali wewe. Ndio. Najua hutaki kukaa hostel. Sasa mama akijua, unajua mtata yule bibi hawezi kujua. Je, siku akitaka kuja kunitembelea? Kwa jinsi alivyokuwa busy vile. Okay, basi sawa, kwa hiyo nitafute chumba. Yeah. Au acha tu mimi nitakufanyia kila kitu. Asante sana kwa kweli, kukaa hostel wala hata nafsi yangu ilikuwa haitaki. Na wala utasijali, mimi naijua akili yako vizuri. Basi hapo Hilali alinitafutia mahali karibu kabisa na chuo. Alinipangia chumba, akanunulia na mahitaji ya umuhimu, furniture chache, friji na TV ya kupotezea muda. Mama akajua mimi niko hosteli na vile alikuwa anamwamini sana kaka Hilali, hivyo hakuna ambalo alikuwa na mashaka nalo. Sasa nilivyoingia chuo nikapata rafiki anaitwa Joyce. Nikawa nimeenda naye kwangu, nikampa juice akawa anakunywa, tunapiga story. Kaka Hilali akawa amekuja, nikamkaribisha, nikamwambia Joyce kwamba huyo ni kakangu. Joyce alianza kuleta habari ambazo sikuzipenda, maana alianza kujibebisha. Mara niambie kwamba anaomba sijui mimi niwe wifi yake. Yaani unajua mimi nilimkata jicho. Alafu nikajichekesha. Hilali naye akawa anacheka. Yaani ni kama vile anafurahi ile mada kuendelea pale. Joy bana akawa anaendelea kunikera eti jamani. Eti oh, basi Mr. Hilali naomba namba yako tuwe tunaongea. Yeye mtoka kwa kuvutiwa na wewe jamani, mazungumzo Oh, lolote linaweza likatokea, sio jua tena. Hilali akamwambia okay, hamna shida. Nipatie namba, nipatie simu yako. Hapo Joyce akawa anataka kumpa simu Hilali. Mimi nikaiwai ile simu alafu nikamwambia usimsumbue kakaangu bana. Mimi nitakupa namba yake. Ha, jamani wivu mpaka kwa kakako. Nikamwambia hamna, hata sio hivyo. Si nitakupa tu. Hilali aliniangalia pale. Mimi nilijisikia aibu. Akamwambia Joyce kwamba asijali, atachukua tu namba yake kwangu. Na kisha kaaga na kuniambia kwamba alipita tu kwa ajili ya kuweza kufanya ni kunisalimia. Nyie, Joyce ndo akaanza tena kuniomba namba ya Hilali. Unajua nilimkazia macho nikamwambia ana mtu wake huyo. Nikaanza kuona mbona kama vile nataka kupoteza nafasi. Si ni heri nijiweke tu kwa Hilali mapema. Nikichelewa hapa itakuwa so. Siwezi kuona mimi anaanzisha mahusiano na mtu hapa hapa tena mbele yangu. Unajua nilitamani kumpigia baada ya Joy kuweza kuondoka ili niweze kuongea na kumwambia kwamba aje. Ila baadaye nikasita, nikampigia rafiki yangu Amina, nikamwambia anishauri. Hivi nimwambie Hilali ya kwamba anampenda au? Maana nimejitega nitongoze, ila tangu adokezee kipindi kile na mimi nikajifanya kama vile kumkataa, hakuwahi tena kurudia Hilali kuniambia kwamba ananipenda. Hapo Amina akaniambia hivi, mwambie unampenda. Mimi nikamtumia message kumwambia kama hatojali siku ya leo aje kule chakula cha usiku kwangu. Akaniambia kwamba atakuja. Kwa nilianza pale kujiandaa haraka haraka. Nilipika pale pilau na maini mpaka kufika majira ya saa 3 kasoro nikawa nimeshamaliza kupika, ila Hilali bado alikuwa hajafika. Mpaka inafika majira ya saa 4 nampigia hapokei. Saa 5 ikafika, ikapita, ikaingia saa 6 bado hakutokea. Jamani, nilipitwa na usingizi kwenye sofa. Nilikuja kuamshwa na hodi, nikaamka kuangalia saa ilikuwa ni majira ya saa 7. Ndio Hilali amefika, alafu kalewa na nuka pombe. Nikasema, Mungu wangu, nini hiki? Naongea naye vipi huyu mtu akiwa yupo kwenye hali hii? Ka! Unajua alijibwaga tu kwenye sofa. Namwamsha hivi hamki, yani usingizi ulimchukua hapo hapo. Niliwaza sijui nimmwagie maji. Nilijaribu kumburuza lakini nilishindwa. Kwa hiyo niliamua kumwacha hapo hapo. Mimi nikapanda zangu kitandani nikalala. Nilikuwa nimeudhika kusema ukweli. Asubuhi nakuja kushtuka nasikia maji bafuni yanamwagika. Kumbe Hilali alikuwa anaoga. Kwa nikakaa pale kitandani nikawa namsubiria. Alitoka akiwa yupo na nguo zake zile zile. Akaniambia za asubuhi Kitorondo. Mimi nikakaa kimya. Kitorondo, kwani nini kimetokea jana? Nakumbuka tu nilikuwa nakuja kwako ila sikumbuki kitu kingine. Ni kama sijui mwenyewe ulikuja tu hapo ukiwa umelala.
Mimi nimekualika chakula na shangaa umekuja umelewa hata hujielewi jamani. Kwa nini unafikia kunywa kiasi hiko? Samahani sana, unajua kichwa kina mambo mengi sana. Yaani nisamee bure tu, naomba unisamee. Najua ulifanya maandalizi kwa sababu yangu, ila nimekudisappoint. I know. Okay, sawa bana. Mimi sina la kusema ila kwa nini unakunywa pombe kiasi hiko? Yaani unanuka pombe tu, umeoga unarudia tena nguo hizo hizo, yaani why? Samahani, ila nitavaa nini sasa? Unajua niliwaza. Nikawa nimpe tracksuit yangu avae tu aende kwake. Nilitoka nje nikampisha pale avae, na baada ya muda alinitumia SMS kwamba ameshavaa, nikaingia. Lakini nikashangaa. Nilimkuta amevaa taulo langu. Nikamuuliza, mbona hujavaa nguo nilizokupa uvae? Mbona umevaa taulo langu? Nadhani nioge tena na kisha ndo nibadili nguo. Nikamwambia sasa kwani umeniita? Samahani kwa kukusumbua, nitalivalia bafuni. Samahani kwa kukusumbua. Mimi nguo nitavalia bafuni. Jamani, unajua niliona huyu pombe bado zipo kichwani mwake. Baada ya kuingia tu akaniita na kuniambia kwamba anaomba nguo azivalie huko huko, maana alikuwa ameziacha pale kitandani. Nikampelekea mlangoni. Nikataka nimgee maana alikuwa ametoa mkono hivi nje. Lakini bwana akanivuta mpaka huko bafuni. Mungu wangu, unajua na mimi aliniingiza bafuni nilitetemeka ghafla. Nikawaza kwani Hilal likachanganyikiwa au ni vipi? Au ni pombe zinampelekesha? Na tena huko bafuni nilimkuta akiwa yuko utupu kabisa. Mimi kwanza paka niliziba macho nikajibanza ukutani, nikajikaza pale kuongea. Nikamwambia kaka Hilal, kwa nini mbona unafanya? Yaani hapo nilikuwa naongea kwa kutetemeka. Akaniambia hebu fumbua macho yako kwanza. Nikamwambia hapana, siwezi kakangu, sio vizuri. Naomba tu nitoke nje. Sasa unatokaje nje na umefumba macho? Utaonaje? Hebu fumbua kwanza macho. Alinishika pale kwenye mbavu, nilishtuka, niliruka, maana mikono yake ilikuwa ni baridi balaa. Alafu sasa akanivuta pale katikati kwenye bomba la mvua. Unajua nilijikuta pale nafumbua macho mimi mwenyewe. Nilipata mpaka nguvu za kumsukuma na kisha nikatoka nje. Nilikuwa nimeshaloa, maana mimi mwenyewe pia nilikuwa nimevaa kigauni cha mpira. Nilikaa pale kwenye sofa nikanyanyuka, nikakaa kitandani nikanyanyuka. Yaani sijui nitoke nje, lakini nikajikuta narudi tena kukaa kitandani. Fai pale nikiwa nimeloa kweli kweli. Yaani nilikuwa na haha kama nini. Najiuliza, kwani Hilal alinivuta kule bafuni alikuwa na nia gani? Alitaka kunibaka ama ni vipi? Hata kama anamtaka lakini sio kirahisi hivyo. Hasa hapo Hilal akawa ametoka akiwa amevaa taulo. Nikataka pale ninyanyuke nitoke nje maana anataka sasa kuvaa. Alafu mimi sitaki tena kumuona akiwa yuko utupu. Ila akaniambia nisubiri. Hapo ndipo nikajikuta namsikiliza. Alikuja akakaa karibu yangu na kisha akaniambia najua umekasirika. Mimi hapo niko kimya, yani kama vile simsikii. Akanishika kidevu akanigeuzia kwake. Akaniambia hebu niangalie. Nyie nilijikuta namtizama. Akanikonyeza, mimi nikainama chini kwa aibu. Nikataka kunyanyuka niende tu nje. Nikamwambia naomba tu niende nje. Akaniambia no. Utaendaje nje ukiwa umeloa? Ngoja nikuvue kwanza ubadili nguo. Nikamwambia hivyo una kichaa ama? Univue mimi nguo hivi? Hivyo wewe unanichukuliaje? Jamani, unajua nilijikuta namkaripia. Yeye akapiga pale magoti mbele yangu akasema I'm sorry. Nashindwa kujicontrol. Nisamee bure kwa chochote nilichokifanya leo. Unajua mimi nilishangaa naona mtu anaomba msamaha lakini ananiomba msamaha huku ananishika mapaja. Yaani ndio alikuwa ananizidisha. Yaani kama ndo makosa basi ndo alikuwa anayezidisha. Na mimi nikajifanya kama vile kama sioni. Natamani nimtoe ule mkono wake kwa wakati huo, kusema ukweli nilihisi kama vile natamani kitu kama hiko. Nikamwambia kaka Hilal, mimi nataka kwenda nje. Utaenda wala hamna tatizo. Hapo nasema hivyo huku ule mkono ulikuwa kwenye paja langu, ghafla nashangaa umefika mpaka kwenye ikulu. Ananisuguasugua juu hivi ya nguo yangu ya ndani. Ananisugua kwenye kile kidude kile. Jamani nilisisimka. Nilijikuta tu nasema kwa sauti ya kutetemeka kwamba sitaki bwana. Sitaki. Hapo huku nimefumba macho. Akaniuliza hutaki kwenda nje au hutaki nikuguse? Alivyoniuliza hivyo unajua nilishindwa kumjibu. Basi akaendelea pale kunisugua nyie. Gauni nilikuwa nimelivaa lilikuwa ni fupi, hivyo mapaja yalikuwa yako wazi. Alianza pale kunibusu mapajani, akaniambia Kito, uvue basi ile gauni, huoni kama limeloa? Nilijikuta tu namkubalia tu. Akanivua nikabakia na nguo yangu ya ndani pamoja na brazia. Alisimama na mimi akanishika mkono pale. Akanisimamisha, akaanza pale kunipiga romance jamani, huku mkono mmoja ukiwa unabinyabinya huku sehemu za makalio yangu jamani. Alipitisha ule mkono mgongoni kwangu akafika mpaka kwenye brazia. Kwa nyuma hapo akaifungua brazia, kisha akarudisha mkono mbele, akaendelea pale kuminya kifua changu. Jamani nilitoa sauti ya kulalamika nye.
Hey, akanisukumizia kitandani nikalala chali. Hapo akaja juu yangu akaanza pale kunisifia kwamba oh, matiti yangu eti ni matiti mazuri. Akapitisha pale ulimi katikati jamani ya dodo zangu. Alafu akaanza pale kunyonya moja baada ya jingine. Huku mkono mwingine ulikuwa upo kwa chini huku ya kwenye nguo yangu ya ndani. Akawa ananisugua hivi, basi nilijikuta napanua mimi mwenyewe miguu. Akaingiza mkono ndani ya chupi yangu jamani. Kwanza akaivuta, akaiachia, ikalia ta hadi raha. Afu akaishusha moja kwa moja sasa. Jamani jamani, akanipanua mapaja, akashuka chini, akaanza pale jamani, nyie nyie nyie, nilianza kulia bila kupigwa kwa utamu niliokuwa nausikia. Ai sha. Ila sasa sijui hata ilikuwaje. Ghafla tu nasikia anachomeka kitu kigumu kigumu. Nikaanza pale kusikia maumivu, nikapiga kelele. Sikujali kama ni asubuhi. Hila ile aliniziba mdomo. Da, nyie, nashindwa hata kusimulia. Ila tu ukweli ni kwamba ndio nikawa nimepoteza hapo kibikira changu hiyo siku. Zilianza raha, lakini alikuja kuishia maumivu. Hilali alikaa na mimi siku nzima kunihudumia. Mimi nilikuwa nalia tu muda wote. Yeye anajitahidi sana kuomba msamaha. Alafu sasa mpaka leo hii sijui hata nilikuwa nalia nini. Hilali alilala pale tena mpaka kesho yake jioni, akaniomba kwamba aende. Mimi wala hata sikumjibu, nilikuwa bado nimemnunia eti, na kisha akaniambia kesho asubuhi atanifuata kwa ajili ya kunipeleka chuo kama nitakuwa niko poa. Kama nitakuwa na maumivu basi nipumzike tu nisiende. Kwa akaondoka, nilibaki mimi mwenyewe. Nikampigia rafiki yangu Amina na nikamwambia yale yalikuwa yamejiri. Akaniambia hamna shida, mbona pambe tu. Hilali hakuwa mkubwa sana kwangu. Alikuwa amenipita miaka kama 10 hivi. Kwa hapa mimi nilikuwa nina miaka 20 ya 30. Ni mtu ambaye ananifaa kabisa kusema ukweli. Mpaka muda huo nilikuwa tu sawa kusema ukweli. Siwezi kukosa kwenda chuo. Hilali alinipigia kuniuliza naendeleaje, nikamwambia sijambo tu. Lakini nilimwomba niagizie chakula cha usiku maana siwezi kutoka. Akaniambia hamna shida. Basi baada ya muda nilipigiwa simu na mtu na akaniambia kwamba amepewa maagizo na Hilali ya kwamba nahitaji chakula. Nilimjibu ndio, aniletee chips mbuzi choma nusu, soda na ya take away, na nikamtajia pale na location akawa amevileta. Hilali alikuwa ameshalipia kila kitu. Kwa mimi niliupiga ule msosi, niliukamua na nikaamua na kulala kabisa. Asubuhi nilipoamka nilikuta pale message kwamba Kitorondo, naomba nisamehe kwa kilichotokea. Ilikuwa ni nje ya uwezo wangu kama mwanaume. Najua unanichukulia kama kaka yako, ila hisia za mapenzi zimeushinda uwezo wangu wa kawaida. Kila nikuonapo kwa sasa nakufikiria tu wewe na mapenzi. Natamani nipate muda na wewe nikueleze vizuri, ila yote kwa yote nimeenjoy sana kwa penzi lako na litamani tena mwenzio. Sasa ilivyoniambia hivyo mimi nilicheka tu, sikujibu kusema kweli. Nilikaa kimya lisali moja, nikamtext za asubuhi, kaka Hilali, uliniambia kwamba leo utanipeleka chuo, vipi utakuja maana najiandaa? Akaniambia ya, nitakupeleka. Niko naelekea huko kwako, nikufikishe chuo ndo nielekee kazini. Hapo mimi sikumjibu, nikajiandaa haraka haraka nikavaa. Kweli bana, alifika tukasalimiana, akaniuliza naendeleaje, nikamjibu niko poa tu. Ila ninasikia aibu sana muda huo kusema kweli. Tulipanda gari kwa ajili ya kunipeleka chuo, japo chuo kulikuwa karibu mno. Alinifikisha na kisha akaniambia uwe na masomo mema. Nikamwambia asante, nawe kazi njema. Akaniambia okay, but ni lini tukae tuongee au weekend? Nikamwambia tuongee nini kaka? Hakuna vingi, ila kikubwa zaidi ni hili lililotokea juzi, na pia nataka nikuelezee vile nakupenda sana na ninakuhitaji mno kwenye maisha yangu. Nikamwambia hata mna haja ya kutafuta nafasi nzuri ya kunielezea, vitendo vyako tu vinaongea tayari kwamba unanipenda. Pia hata mimi mwenyewe nakupenda sana. Unasema kweli? Nikamwambia ndio. Hebu acha utani, hebu niambie kama unitania. Nikamwambia mimi siwezi kukutania. Unachelewa kazini, tutazungumza baadaye. Have a good day. Kwa pale nilishuka kwenye gari na kuingia chuo. Niliamua sasa kuingia kwenye mahusiano rasmi. Rasmi sasa nikasema hapa mimi naingia kwenye mahusiano. Nilikaa darasani ila mawazo yangu yalikuwa kwa Hilali. Kumbe mapenzi ndio yako hivi eh? Natamani hata nichati naye kwa muda huo kusema kweli. Nilishika simu nikamtext pale, uwe na kazi njema, lakini naomba unifuate baadaye. Akasema okay, asante, ila nahisi kama nitakukalisha sana. Ukimaliza vipindi mimi nahisi kama bado nitakuwa sijafika. Hapo sikumjibu kitu, nikaendelea kumfuatilia lecture. Muda wangu wa vipindi ulipoisha nikabeba pale vitu vyangu niondoke nyumbani. Joyce akawa amenifuata na kuniomba tena namba ya Hilali. Aisee, nilichukia. Nikamwambia si nimekwambia na mtu wake ama? Oh, mimi namtaka hivyo hivyo bwana we. Mume wa mtu nini bwana? Mbona yeye mwenyewe alitaka kunipa? Nikamwambia wewe nisikilize mimi. Mimi sina rafiki yako. Naijua kila kitu. Basi mamangu yaishe.
Hapo tukawa tumefika nje, nikaona kama gari ya Hilary, alafu nikaona ananipigia. Nikapokea na kisha nikamwambia nimemuona nakuja. Nikamwaga pale Joyce na kisha nikawahi lilipokuwa gari la Hilary, naye akawa anashuka. Nikamwambia sikutarajia kama utakuja. Niliona nikufuate tu, nimetoka kazini mapema, nimeaga naenda kuona mgonjwa. Nikamwambia okay sawa. Joyce na Hilary bwana si wakaonana. Kwa nini wasipungiane mikono? Wakapungiana. Nilimkata jicho Hilary, alafu Hilary akatabasamu. Akaniambia tuingie kwenye gari. Kweli tukaingia, akaondoa pale gari. Mwendo kidogo tu kisha akaniuliza, mbona kama vile umechukia? Nikamwambia hamna, nichukie nini? Nilivyosalimia na rafiki yako. Nikamwambia hamna. Basi sitosalimiana naye tena sawa. Nikamwambia okay sawa. Hilary alibaki anacheka cheka tu huku akawa anatikisa kichwa. Kweli tulifika nyumbani tukaingia ndani. Akaniambia sijui tukuagizie chakula au utaweza tutoke. Maana mimi lunch sijala leo. Nikamwambia kwa nini hujala? Kazi ilikuwa ni nyingi. Vipi ulikula? Nikamwambia mimi nimekula. Basi ngoja nikupikie ugali haraka haraka. Ugali sasa hivi nitakula na mboga gani? Just wait. Hapo nikawasha jiko la gesi chap. Nikapika ugali, nikakanga pale na mayai, alafu nikaenda kununua mishikaki. Nikamwekea ale. Basi akanisifia kwamba najua kujiongeza, alafu sio mvivu eti. Angekuwa ni mwanamke mwingine angekubali tuagize chakula. Kwa hiyo tulikula tukamaliza na kisha tukaingia kuoga wote. Tulicheza na kuchezeana huko bafuni, sio poa. Si mnajua tena sasa hivi hey, sisi ni wapenda nao eh. Nilimwomba tulale wote. Alikubali. Akalala pale pale na kesho yake alinipeleka chuo, yeye akaenda kazini, jioni alinifuata na kisha akanirudisha nyumbani na kisha akaondoka kwake. Jamani nilitamani kumwambia twende wote huko kwake jamani nyie. Hey, hamjui tu. Maana tangu namjua sijui ataniishi wapi. Ila tu nikaona okay, wala sio shida. Nishakuwa mpenzi wake, nitajua tu mengi kuhusu yeye. Ila sasa akawa hajibu message zangu wala kupokea simu. Nikawaza huyu kapatwa na nini jamani. Kwa hiyo nilianza pale kupata wasiwasi, maana unajua ilifika wakati hata simu yake hewani haikuwepo. Nilitamani kumwambia mama ila nikaacha, nisije nikamshtua bure kwenye hili. Yaani mpaka ilifika kesho yake bado alikuwa yuko kimya. Nikatuma message za kutosha, lakini ni kama vile nilikuwa najisumbua. Yaani usiku wangu ulikuwa ni mrefu jamani. Asubuhi napo niliamka nikashika simu hola. Hamna message wala message call. Nilianza pale kuogopa, sijui kapatwa na nini. Ingekuwa tafadhali basi ningekuwa na namba ya ndugu yake yote yule ili niweze kumuuliza kwamba kapatwa na matatizo gani ili nipate majibu yenye uhakika. Kiukweli ni sio muongo. Nilikaa kinyonge sana kusubiri taarifa yoyote. Siku hiyo mimi sikuenda chuo. Ilipofika majira ya saa 6 mchana nikasikia mtu anagonga hodi. Nikaenda pale kufungua nikakuta ni Hilary. Nyie nilimkumbatia, nilifurahi na kumuona. Yaani sikutaka hata kujua kwa nini hakupatikana. Nikamwambia karibu sweetheart. Akaniambia asante. Sitaki kuamini kwamba kweli hujaenda chuo. Mimi pale nikamuingiza ndani, nikamkalisha kwenye sofa, nikamkalia kwa juu. Alafu nikamwambia nimekumisi sana. Nimekumisi pia, mbona umenipokea kwa furaha hivyo? Nikamwambia si nimefurahi kukuona. Kweli? Lakini hata hujaniuliza why sijapatikana jana. Nidhani hilo ndo lingekuwa neno lako la kwanza baada ya kuweza kuniona. Why? Mimi nilikuwa na wasiwasi na afya yako, ila nimekuona mzima kuhusu hayo mengine basi. Sina wasiwasi, najua tu utaniambia. No. Una hekima sana. Jana wakati naelekea nyumbani nikiwa niko kwenye foleni nilikuwa naongea na simu. Kibaka alikuwa poa. Hapo nimenunua nyingine na kurenew line. Jamani pole, asante. Hujachukia kunikosa? Sijachukia, nilikuwa tu na wasiwasi. Bado kidogo tu nimshirikishe mama. Alafu pia ikitokea shida kubwa, unajua sina hata namba ndugu yako namjua. Nahisi kwa sasa ni wakati mimi wa kuweza kukujua zaidi kuhusu wewe, si ndio? Na pia tumwambie mama kuhusu sisi. Yeah, itakuwa hivyo, usijali kabisa. Na pia nimependa the way umenipokea. Jamani, mbona kawaida? No, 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 sio kawaida. Kito, I'm here. Niambie ulinimisi nini? Mimi sikukuona tu. Nashukuru sana. Leo tutakuwa wote hapa. Nina ruhusa kazini. Sawa, yaani natamani tu usiondoke. Na zawadi yako ipo kwenye gari nikachukua. Au nenda kachukue mwenyewe. Kwa kweli nilienda nikakuta pale kibox kidogo cha zawadi. Nikarudi ndani, nilipofungua nikakutana kuna pipi. Hoja nilicheka. Mimi nilidhani kuna kitu labda cheni au hereni humo ndani, lakini nilimshukuru na kweli alinikiss. Kwa hiyo tulishinda wote pale nyumbani. Aliondoka jioni. Sasa mimi nilishindwa kuvumilia kukaa na jambo moyoni. Nikaenda kumwambia mama kwamba mimi na Hilary ni wapenzi. Mamangu alisema hana cha kusema, niwe tu makini maana hawezi kunichagulia mimi mtu, hususan kuhusu mpenzi. Japo alimchukulia Hilary kama mwanae. Na mimi nikamwahidi mama hakuna kitakachoharibika.
Muda huo kakangu Kibwana akaingia akasema, kila siku mama mimi nilikuwa nakwambia yule jamaa kuna kitu anataka, mnaona amekaa mimongo mongo, haya kiko wapi sasa? Mwana huyu hapo leo hii anasema Hilary ni mpenzi wake na sio kwamba wameanza sasa hivi hawa. Mimi nikamwambia kaka Kibwana, kwani una nini jamani? Kwani kosa liko wapi na sisi tunapendana, sio ni shida? Eti wewe ni shida. Mimi nikupe tu shauri, tafuta mtu mwingine, sio yule, yule sio mtu mzuri. Nikamwambia mtu ambaye ananisaidia sana, amenisomesha na kunisaidia familia yangu, ndo mtu mbaya? Ah, kwa unalipa fadhila sister, au sio? Hapo mama akasema hebu nyie nyamazeni. Mbona mnapenda kubishana? Mimi nikamwambia mwanao huyo anapenda kunifuatafuata sana mama. Au sio? Mimi nakufuatafuata au sio? Sawa. Kibwana alisema hivyo na kisha akaondoka. Mama akaniambia mpotezee huyo, ila tu kuwa makini. Jamani, nisema ule kweli, sikuwa na wasiwasi kabisa na Hilary kwa jinsi ambavyo nimeishi naye vizuri wakati wote tangu nimejuana naye. Kwanza ni mwanaume ambaye anajali sana, ana upendo, mstaarabu. Yaani ndo nyie acheni tu ni enjoy. Au mimi nakosea nikisema huyu mwanaume ni mstaarabu? Si hata nyinyi mmeona. Hata ungekuwa wewe nadhani ungeweza tu kuwa naye kwenye mahusiano. Kuna baya gani analo? Lakini kauli ya brother yangu kuniambia niwe makini na Hilary kwamba sio mtu mzuri, hapa kidogo nilianza kuingiwa na hofu. Je, unataka kujua ni ubaya gani aliyokuwa nao Hilary? Unadhani nilidumu naye mpaka mwisho wa mahusiano yangu? Unataka kujua ni nini alichonifanyia? Mimi na wewe hatujui, ila tukutane katika sehemu ya mwisho ambayo itakuwa ni sehemu ya pili. Asante kwa timu yako, nikutakia wakati ule mwema. Kwa sasa niseme bye bye.